Safari, safari, safari. Yeah. Safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani, hatujui kesho. Tunapokwenda ni mbali, hatujui.
Habari mkuu.
Nakusikia.
Kwanza naomba samahani kwa niaba ya wenzangu kwa kuwa jambo letu limeenda tofauti na matarajio yetu. Haikuwa mtazamo wetu, haikuwa mapendeleo yetu, ila imetokea kutokana na mazingira mkuu. Tunaomba samahani sana. Taarifa zaidi anayo mwenzangu.
Okay. Ndio mkuu. Tumechelewa kutokana na mazingira tuliyoyakuta kule. Mambo hayakwenda sawa kabisa kama tulivyokuwa tumeyapanga. Ilitubidi kutokana na mazingira yalivyokuwa magumu, mwenzetu akafyatua risasi.
Unasema?
Pole sana Viola. Kumbuka mitihani iliwekwa ili tufaulu na sio kufeli. Na tupaswa tu wavumilivu.
Nimejifunza ya kwamba si kila mwanamke ana hulka ya umalaya. No, wengineo husukumwa tu na shida wanazokutana nazo katika mioyo yao. Nilimpenda sana mtu wangu,
Nini kilitokea mpaka kufitua risasi? Eh? Masharti ya kazi yanasemaje? Eh?
Bosi, kutokana na mazingira ili lazima kufanyika.
Sio mazingira, yale maganda itakuwaje?
Tizama kofia yangu, nimekosa na risasi. Yaani bosi, mazingira yalikuwa magumu sana mpaka hatua tuliweza kufikia ni kumshukuru Mungu bosi. Hapana.
Bosi alisema ni heri mchongo uahirishwe lakini sio kupiga risasi.
Ni kweli mkuu.
Hata kama haiko hivyo, eh? Unajua misingi, kanuni na sheria za kazi yetu.
Ndiyo mkuu.
Kwa unafanya vitu kama mtoto mdogo? Eh? Hivi nilivyokupa hili jahazi ulipeleke ndo umeenda kulizamisha, si ndio?
lakini kwa sasa uvumilivu umefikia mwisho. Japo naye alinipenda, alinijali kipindi akiwa na kazi yake.
Viola. Umesema unaitwa Viola?
Yeah.
Mbona una jina zuri sana? Hmm? Sasa naomba nikushauri kitu. Sawa? Eh? Fanya mpango uungane na huyo mtu wako. Sawa? Kwa sababu nikikuangalia naona maisha mazuri sana mbele yenu. Lakini kuna kitu hapa mnakifanya ambacho hakiko sahihi. Mnajisahau sana kufanyiwa maombi, mnajisahau sana kwenda kwenye maombi. Sawa Viola? Ungana na mtu wako, mje kanisani, niwafanyie maombi, sawa? Eh? Hata kwa wiki 2 hivi mfululizo. Mnaweza mkaona kuna mabadiliko. Sawa? Na huyo mtu wako nikiangalia inaonekana bado anakuhitaji bado.
Mkuu, bila shaka kwa hilo tutarekebisha. Tupe nafasi nyingine.
Mnarekebisha vipi? Mnarekebisha vipi?
Bado tuko kazini, tutafanya kazi, tunakuahidi. Mkuu, nataka mwenzetu kwa kweli mimi sifahamu ibaki, lakini katika kujihami kila mmoja alikimbia katika njia yetu.
Okay, mwenzenu yuko wapi?
Tukapitia kwa Mr. Poti kule, sijui yuko wapi. Labda sijui mwenzangu habari nazo, ndugu yetu mzuri kwa
Alikufa.
Unasema?
alikufa. Habari ndo naipata.
Kwa hiyo boti kila siku tutapoteza watu kwa sababu yako, si ndio?
Nathibitisha hili kwa sababu ilipopigwa risasi ndipo alipokuwa ameelekea yeye. Na hatukuweza tena kumuona.
Yaani hebu angalia mnavyonijibu pumbavu. Watu wazima na akili zenu na mmejaa ndevu. Nilikupa hili jahazi ili ulipeleke au ukalizamishe. Okay, mwenzenu hamjui kwa mpaka sasa hivi na mmeshafyatua risasi. Na maana yale maganda yakipatikana.
Bado anahitaji kuwa na wewe, kwa hiyo nakuomba usikate tamaa, uwe mvumilivu. Sawa? Mpe tena nafasi.
Sawa mtumishi, usijali.
Na mimi tutawasiliana na utakuwa mtu wa kuhudhuria kanisani vizuri vipindi vyote na kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo utakuja mara kwa mara, nina imani. Na kuomba usiniangushe. Uwe na uhakika.
Usijali, nitajitahidi sana.
Sisi tunatoka kwenye kundi gani? Eh? Na mkuu alishasema, alisema na akasema kwamba ni heri mchongo uahirishwe, lakini mtu asifyatue risasi.
Ni kweli mkuu.
Na wewe nikakupa hili jahazi uende nalo. Kwa hiyo imekuwa kosa langu mimi kutokuongozana na nyinyi, si ndio? Okay, sikia. Niacheni kwanza peke yangu, alafu nitawaita tujadili.
Na mniandalie majibu ya msingi. Bado nina maswali juu yenu. Bado sijajua mwenzenu kama yuko mikononi mwa polisi ama amekufa. Na ni heri au amekufa. Maana akiwa kwenye mikono ya polisi hiyo ni hatari kwetu zaidi.
Sawa mkuu.
Ndio. Okay, nenda. Naomba muende.
Au niongee na
Huko kwa mna mlango nenda. Pita hivi.
Na mimi?
Wote pita hivi.
Hivi Chito, tukiwa tunafanya tendo, unajiridhisha mwenyewe. Wewe unamaanisha nini? Hivi unajua unaniacha mimi kwenye hali gani?
Sasa kimfano mimi nimepigiwa simu ya kazi. Kwa hiyo niache kazi nikulizishe wewe. Ikiwa mwisho wa siku utataka hela. Unafikiri itakuwa ni sawa?
Twende mwanaume. Changamka. Hap. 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 Twende. Changamka, changamka, changamka. Nakuja.
Kazi gani Chito? Wakati mzigo huu hapo tayari ushaletewa, mwingine ushapa vijana wako wakusambazie. Mbona umebadilika sana?
Nisikilize Feti, nisikilize. Jukumu langu ni kuhakikisha unapendeza, unavaa vizuri, unapata kile ambacho unakihitaji. Sinatimiza. Tatizo nini? Hivyo vitu vingine achana navyo, ni miamko tu. Mimi nikiwa na hamu zangu nitakwambia nitakulizisha. Tatizo nini?
Bana vipi?
Safi tu brother.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ninja.
Una shida gani mwana?
Nimekuja kumpata Chito.
Chito? Unamfahamu?
Rafiki yangu.
Kimuona unamjua?
Amna, mimi napafahamu hapa, najua anaishi toka muda mrefu.
Wewe sikia, sio unaita panya, sio wenyewe mapanya hapa ujue.
Amna, si kiukweli yani.
Au vipi? Kausha. Oh, jeshi. Sikilizia one time nifanye jambo.
Ni aje basi?
Unapenda sana kuongea ongea. Afu mimi nishakwambia maneno kuongea ongea mimi sipendi, unaelewa? Nafikiri umenielewa. Ingia.
Habari mkuu.
Safi vipi?
Kwema. Kuna kijana yuko nje anahitaji kuonana na wewe.
Nani? Mbona sina hadi na mtu?
Ameniambia anaitwa Ninja. Ninja.
Ninja?
Ndio.
Ninja. Okay, okay.
Mfahamu mtu huyu boss.
Mruhusu aingie.
Safi tu kaka.
Nani mwenzetu?
Mimi naitwa Ninja.
Umetokea wapi?
Nimetokea nani mtaa wa pili.
Ndio hapo nakufahamu.
Hapa nakufahamu.
Leo
homeboy. Fresh mwanangu.
Sawa, karibu.
Feti, unasubiri nini? Nimekwambia nenda.
Naenda.
Oh, Kama kawa.
Vipi? Kama kawa.
Sana niambie.
Sana tu. Naona kwa mimi nilikuwa najua ujue toka muda nikija hapa nitakuta hizi biashara tayari ushaziacha. Lakini naona kwa kazi bado inaendelea.
Lazima tupambane kwenye biashara haramu kama hizi, tuuze roho ili maisha yaende. Na ndio maana mimi naendeleza harakati.
Yeah. Na ndio maana mimi nimekuja hapa ili mradi tu nije tuendeleze hizi biashara kama hapo awali.
Sasa Ninja, mwanzo tulianza vizuri hizi biashara. Nini kilichokutoa? Ukaanza kusema oh, mimi nataka niende shule, kaka ananiambia sio nikasome, sio moja mbili tatu. Ukanipa mifano mingi ya uongo na kweli. Mimi nikashindwa kukuzuia kwa sababu serikali yako ni kichwa chako. Niko labda unaogopa utaozea jela au inakuaje, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani ukifanya biashara halali utafanya sana.
Yaani utafanya sana, lakini hizi biashara haramu ndo zenye hela.
Mke wangu, yaani sijui hata Wachina wameniwekea kitu gani katika kile cheti changu. Mara kila sehemu napeleka CV nakataliwa. Hayo mambo mengine nahisi kama vile nimerogwa mke wangu.
Mwili umechoka, jasho la kutoka, ila
Yaani hapa unavyoniona hivi, nimechoka tena.
unakala.
Yaani leo natoka kwenye biashara zangu zimekataa kabisa. Yaani sielewi maisha tutaishi hadi lini. Sielewi kabisa yani.
Ila si unajua tena kipindi kile ilikuwa nini na ushamba bado wa maisha. Nilikuwa sijui chochote kile, na ndio maana mimi nikakimbilia kwenda kusoma. Ila sio mbaya, amini kuwa najua kuwa nimetoa ujinga katika kichwa changu. Na nimeamini kuwa kila kitu ambacho unachokihitaji ni pesa. Ajira pesa, elimu pesa, mavazi pesa. Kwa hiyo design mimi nikaona nafanya nini ili mradi kuwa nipate pesa. Ndio maana nikaamua bora nije hapa kwako ili mradi tu tuendeleze hizi biashara na mwenyewe pia nipate pesa, nionekane mtu katika watu.
Ya, na ndio maana hata siku utakayokufa maiti yako ili izikwe pia itahitajika pesa. Kwa hiyo pesa itahitajika mpaka siku ya mwisho ya uhai wako. Na ndio maana sisi tunaitafuta kwa jasho na damu. Tunakubali kuuza uhuru wetu, tunakubali kufanya dili haramu, serikali haipendi. Lakini tunafanya kwa sababu tunajua bila pesa utadharaulika, utaonekana yani si chochote, si lolote. Hata mwanao wa kumzaa anaweza akakushindwa kwa kurespect kwa sababu ya pesa.
Mwenyewe sometime mke wangu nakaa nawaza mpaka inafika hatua mimi naongea peke yangu. Nawaza sana juu ya maisha yetu. Na ukiangalia ile safari yetu ya ndoa iliyoishia njiani. Afu isitoshe na vitu vingi juu yako. Ila nashindwa kuifanya kwa ajili sina pesa. Na malengo bila pesa ni sawasawa na shule bila wanafunzi.
Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika salama.
Yaani hakuna kitu ambacho nachokiwaza kikubwa sana sana hapa nyumbani kama kodi. Eh? Kuna kodi, ulinzi, hela ya maji. Eh? Yaani sielewi, vitu vinaniumiza akili. Vyote vinaniangalia mimi. Ha, leo nimekuja kiutaratibu, leo nimekuwa mpole kwako, nimekuwa mpole kabisa. Sitaki kabisa kuwakawaka. Ah, yote nafanya sababu nakupenda. Tutaishi hadi lini haya maisha? Pambana eti. Fanya hivi unavyotaka kufanya sasa hivi tu mambo yaende sawa.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Ila kuna rafiki yangu nimeongea naye, kanipa ushauri, kaniambia nitafute hela kidogo, naweza akanisaidia kuhusu kile cheti. Inawezekana mimi tena nikarudi tena hotelini mke wangu, mambo yakawa safi. Kikubwa dua tu.
Mimi mwenyewe nimeona kuwa bora kwa nije kwako hapa tuje kufanya biashara, tutafute pesa, iwe kwa damu, iwe kwa nguvu, ili mradi tu maisha yetu pia yaelekee vizuri.
Lakini sasa hivi sheria zimekuwa kali kidogo, sio timu imekuwa kubwa tofauti na mwanzo tulikuwa tunafanya vile wawili. Ushasoma? Yeah, sheria
Kwa hiyo sasa hivi ni nani mwingine ambaye aliongezeka pia?
yupo kitengo mmoja hivi, kwa sababu umesharudi kwenye kazi nini, usijali, utamjua tena, atakukutanisha naye, akikupitisha huyo hamna baya, ili mradi natakiwa uzingatie misingi.
Yeye pia ana vigezo gani yani vya kumpitisha mtu, au akiniona tu anaweza akanipitisha?
Nikishakupeleka mimi linakuwa hamna swala kubwa ambalo litatokea, kwa sababu yeye ananiamini sana mimi.
Ya, ndio maana nakukubali ndugu yangu kabisa. Yani kadri ninavyozidi kuwepo na wewe ujue na elimu yangu pia inazidi kupanda juu.
Lakini kama nilivyokuambia,
Yaani huko kwa Wachina umeyatimba. Leo cheti sio kimewekewa nini na Wachina. Ai, si Mungu saidie.
Usiseme hivyo, wewe kikubwa niombee dua, usikate tamaa. Kila kitu tunamtegemea Mungu.
Sawa fanya, maana kuna muda mimi navumilia nachoka. Itikia kitu kinaniangalia mimi, kodi, sijui maji hapa nyumbani, sijui hela ya maji. Vyote vinaniangalia mimi hapo, mimi mtoto wa kike. Mwenyewe sasa hivi mambo yangu kuna muda yanadunda kabisa yaendi. Na kuangalia wewe sasa. Wewe mwenyewe ndo kama hivi. Oh, cheti cha Wachina sio ameweka kitu gani? Upo tu nyumbani. Ah, mimi sasa inabidi niwe mpole nikuangalie wewe.
Kikubwa dua.
sasa hivi sheria zimebadilika. Unatakiwa uwe na userious mkubwa, uwe na usiri mkubwa, kwa sababu hata jeshi la polisi sasa hivi pia wameamka. Wanatoa sana macho kuhusu hili swala, vijana wanapotea sana kuhusu madawa ya kulevya. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na uwe na roho kweli, Ya kiume. Kwa sababu mambo sasa hivi yamebadilika sana.
Sawa pia ndugu yangu, na nafurahi kuniambia hivyo. Sio kama unanitisha na yani unanielimisha.
Poa, haina shida. Mimi nafikiri nikionana na mkuu nitampa taarifa zako, alafu nitakupigia simu nimwambie nini kina kuhusu wewe. Nafikiri akiwa free tena tutaonana naye. Akikupitisha hamna kipingamizi.
Sawa sawa, mimi nafurahi kusikia hivyo. Poa. Mimi ngoja nikuache kwanza hapo, maana niwahi nyumbani, maana kwa jinsi ambavyo nilivyotoka brother naye alikuwa yupo. Umeona? Kwa hiyo na
Imeisha.
Hivi mpango wako ni nini? Unataka nikonde au? Siku ya pili leo hujaacha hela mezani. Unataka uniwe na njaa?
Hebu nisikilize kwanza wewe mwanamke usiokuwa na akili timamu. Unajua kipindi na kuoa watu walikuweka sehemu, unajua wanakuwa makungwi, si maneno, walikuweka ndani ya siku 7 wewe. Walisema kuwa ukifika kule umheshimu mmeo. Ndio inavyokuaga hiyo. Wenyewe wanakwambia wanakufunda. Lakini wewe hujafundika. Na nani nilivyokuoa, wewe uliambiwa kabisa ukamheshimu mume wako. Ukimheshimu mume wako kila kitu kinakuwa kimenyooka. Ule mwanaume anapenda heshima tu. Yaani mwanaume anapenda sana heshima. Yaani fanya unavyojua, lakini kama mwanaume hujamheshimu basi utakuwa umepata laana wewe. Na hiyo laana inakutapakaa laana hiyo. Na ukikonda wewe na mwili wako ukikonda unabaki mifupa wewe. Na kuona kabisa na utakonda. Katika hili wewe utakonda. Si una heshima? Mimi nataka hivi, wewe unafanya hivi. Umenioa mimi wewe. Mimi si nimekuoa.
Haya, na wewe mdogo wako ambaye hana kazi unamweka fungu gani? Au naye pia unamkomoa?
Mdogo wangu? Nijua unamuongelea nani mdogo wangu? Huyo ndo mlengwa mkuu. Hivi ungekuwa sawa umelimaliza saa hizi kila kitu mambo mswano. Mambo mswano. Wewe huyo ndo mlengwa. Atakuwa swala liishe kwake. Nashindwa kukuelewa sasa. Hii ni siku ya tatu, siku ya nne unajipelekesha, unajiumbisha. Unajua wewe unanifanya mimi nikufanye kitu kibaya. Alafu nikwambia katika hili huwezi kutoka. Kwa sababu lazima mmoja aondoke. Ukishindwa kumtoa basi utaondoka wewe. Kama ulikuwa hujui. Alafu kichwa changu mimi hiki, yaani kishavurugwa hiki. Hiki kichwa kinachawa hiki. Hiki kina wadudu, kinazegezua hiki. Wewe unaondoka hiki. Nakwambia ukishindwa hii unaondoka hii. Usiumeingia kwenye kiapo na kiapo umekula mwenyewe. Hii unaondoka mama. Mama nakuona kabisa watu wamekushika, wanakulilia, oh, tutamuona leo. Oh, huko umeshika jeneza unaenda kuzika, unazikwa mama. Mama unaondoka. Wengine wanalilia huku, wengine wanachimba kaburi, wengine wanakunywa uji. Hawajali, wewe unakufa. Hii mwali unakufa hii. Nakwambia hii nakuona kabisa. Alafu umefanana na kifo wewe. Umefanana na kifo wewe. Hii unakufa mama. Nakuona kabisa umekufa, watu wanalia huku, wengine wanalia huku, wengine wanakula pika michele, wengine mauji, wengine nini. Na mimi nitakuwa nakunywa uji. Nakwambia utakufa hii. Sio unafanya chizi? Hii utakufa.
Mimi nimeshakwambia siwezi kuua kwa makusudi. Hiyo dhambi mimi siwezi kufanya kabisa.
Sawa. Mimi kwangu hakuna shida. Ila nikwambie tu, kaburi lako linachimbwa. Na uji wako nitakunywa. Yaani usitegemee lazima mtu mmoja afe. Umeshindwa kumuua, unakufa wewe. Na katika uji wako kila kikombe nikitoa mimi nakunywa namaliza na kunywa tena. Yaani kukuonyesha kwa mimi sijali katika hili. Sijali. Unanichezea mimi, unaharibia programu zangu mimi. Wewe unakufa wewe. Na mimi nikiambiwa tu haya ingia ndani, si uende kumzika mke wako, basi mimi naingia na dongo na kichwani. Ndio kuonyesha kwa mimi nina kusudi. Mimi nina kusudi. Mimi nina kusudi.
Kwa hiyo kaka, umekataa kabisa mimi kunikabidhi hati zangu, si ndio? Kwa hiyo unahisi mimi kwa sipendi kuwa na maisha mazuri, sipendi kuwa na nyumba nzuri, sipendi kuwa na zahanati nzuri, na unafurahi kabisa kuona msoto ambao mimi ninaopitia mimi. Nahisi kwa unaona kwa mimi naishi hapa kama ni mtoto wako tu, unataka siku ambao unakuja kufariki ndio unikabidhi mimi ndio nipate urithi wako.
Nisikilize kwa makini. Unajua mara nyingi sana watu wanasema mtu akisoma, akifika mpaka chuo, akienda sijui huku ndo wapi mpaka mmepata nani zenu, mnakuwa mna akili sana. Lakini tofauti na wewe, tumepeleka shule lakini kama tumeenda kupoteza tu sisi. Kweli? Hivi nani amekuambia msikiti au labda kanisa ni sehemu kwenda kupiga ngoma? Ile ni sehemu kwenda kufanya ibada.
Fanya ibada, kuna watu wanaomba shida zao pale na Mwenyezi Mungu anawaona. Lakini sio wewe. Yaani umenikuta mimi nimekaa na mke wangu, hujui tunazungumza nini? Labda tunakuwazia wewe, lakini unakuja tu hapa moja kwa moja unaongea upumbavu.
Kwa hiyo ina maana mimi kitu ambacho ninachoongea hapa ninaongea upumbavu tu. Umeona? Kwa hiyo wewe yanaingilia huku yanatokea huku. Alafu tena na humu ndani siku hizi hapa pikiki. Na nikimuuliza shemeji anasema kwa wewe hujaacha hela. Na mimi mwenyewe unajua kwa mimi kazi sina. Kwa hiyo ina maana kwa mimi unanichukulia mimi ni mzigo kwako. Na laiti kama unanichukulia mimi ni mzigo kwako, nigee kile kitu kile ambacho kicho kopo changu niondoke.
Nisikilize kwa umakini wewe. Nilichogundua kabisa sasa hivi umevuta bange. Wewe unavuta bange wewe. Unajua bange wenzetu kule shamba vijijini wanavuta bange wanalima. Wanalima. Eka moja mtu siku moja anamaliza. Hiyo ndo bange ujue. Hiyo ndo bange ujue. Na bange mara nyingi ni dawa ya sikio. Sasa wewe hauumwi sikio unaweka bange. Unajua kunatokea nini hapo? Kunatokea phone. Sikiliza kwa umakini. Nitaka nikupe hati yako, lakini kugundua kabisa hizi ngoma anazozifanya hizi drama, huyu mwisho wa siku huyu atauza hata 2000 kishavuta bangi. Hey, kumbe unaeleni hivi? Unaeleni baba? Sasa hapo nilipogundua kama mdogo mimi sina, umevunja. Huyo nikikuanda rudi vizuri.
Shut up brother, sikiliza. Mimi nakuheshimu na ninakuheshimu sana. Umeona? Kwa hiyo design upo hapo kunizalilisha mbele ya shemeji, si ndio? Kaka Ndimbwa, nimekuita mara tatu. Alafu tena mbele ya shemeji yangu. Nahitaji kile kilichokuwepo changu. Shemeji, mwambie mmeo akae atafakari chini, anikabidhi mimi kile kilicho changu. La sivyo tutakuwepo hatuelewani. Mwambie mmeo kwa mimi ninahitaji mali yangu. Akae atafakari.
Unajua boarding kuna muda una kama ni nzuri boarding. Sema ndio inaharibu sana watoto. Yaani wewe nenda katika shule moja boarding yote nenda, kama unakuta wanaume peke yao, basi kuna vitu vingi wanafanya. Na pia kwa wanawake peke yao. Sasa huyu mdogo wangu huyu washamchezea. Ameboteka huyu. Afu ni mtoto mdogo tu kwangu, mtoto mdogo. Yake nepi.
Safari, safari, safari. Yeah. Safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani, hatujui kesho. Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika salama. Na vita ni kali, kila siku haviishi visanga. La, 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 la. Yeah, yeah, la, oh. Kwenye safari tunasafiri na watu wenye chuki na ubaya, wasiopenda ufanikiwe.